Change sijui mwaka gani nitajenga hicho kibanda.
Leo hii tunasimama hapa kama taifa baada ya kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipohutubia taifa na kueleza mengi makubwa ambayo nchi yetu tumefanikiwa hasa katika kukuza uchumi, lakini katika miradi mbalimbali. Na ndio maana sisi hapa Tanga tunasimama kwa ujasiri mkubwa tukisema Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki na SADC. Ni kutokana na jinsi ambavyo uwekezaji wa bandari ulivyoweza kutusaidia. Meli sasa hivi zinakuja kwa wingi, lakini shehena imeongezeka na mapato ya bandari, lakini na mapato ya TRA yameongezeka sana. Hakuna taasisi inayokusanya chini ya asilimia 130, 150 mpaka 160. Tunakusanya zaidi ya malengo ambayo tumepangiwa. Lakini haya yote ni kutokana na maono ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Katika maelekezo yake ya siku 100 ya uongozi wake, sisi kama wasaidizi wake tumeanza kazi. Ni juzi tu au ni jana tulikuwa na mkutano wa kamati ya ushauri ya mkoa kuzungumzia utaratibu mzima wa jinsi ya bima ya afya kwa wananchi wote itakapoanza kufanya kazi. Kamati zimekushaundwa na tumeweza kupata maelezo ya jinsi bima hiyo itakapofanya kazi, na tunategemea tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wote ili hatimaye kazi hiyo iweze kuanza. Lakini vile vile tumepata maelekezo ya jinsi sasa ya kujipanga kuhakikisha mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu inashuka katika kila kata. Leo tulikuwa na waziri wetu wa TAMISEMI Na amerudia kutoa maelekezo pale Lushoto kwamba tuhakikishe wakuu wa mikoa wote tunasimamia halmashauri zetu ziweze kuona mikopo hii inashuka, kila kata iweze kufikiwa na mikopo hiyo ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaelekeza. Ndugu zangu, sisi tunaendelea kuwashukuru Watanzania, Wanatanga kwa amani. Mstahiki Meya amezungumza hapa, na hata mnaposema kwamba mimi si mimi, ni Wanatanga. Heshima hii kubwa mmetupa sisi ya, lakini sio sisi, ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mapokezi makubwa kila alipokuja, mmeonyesha mapokezi yasiyoweza kulinganishwa na mkoa wowote ule. Lakini kama haitoshi, hata palipotokea vurugu, nyinyi mlisema hatuwezi kwenda kumwangusha Mheshimiwa Rais na tuoni sababu ya kuweza kuungana na vurugu ambazo zimeanzishwa. Mimi nawapongeza na nawashukuru sana kwa dhati ya moyo wangu, na ndio maana nasema mimi Tanga nina deni, na hili deni sijui kama litaisha, labda mpaka siku nitakapokufa, kwa sababu najua mmefanya kazi yangu ikawa nyepesi, lakini tangu nimefika mmeendelea kunipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Upendo wenu ndio unaotufanya sisi tuhangaike kubuni mbinu mbalimbali. Leo hii Tanga Urithi Festival imekuwa sio tu tamasha la utamaduni na mambo ya asili, lakini imekuwa ni tamasha ambalo tunawakusanya wajasiriamali na wenyewe waweze kupata fursa, lakini tamasha ambayo inaitangaza Tanga. Na kauli mbiu ya mwaka huu tulifikiria tukasema tuseme amani, umoja na ukarimu vituongoze kufanya kazi kwa bidii. Watu wanadhani Tanga sisi hatufanyi kazi. Watu wanadhani sisi ni watu tunaopenda starehe tu, na labda sio, wanasema Tanga ndio mapenzi yalipozaliwa. Pamoja na yote na ukarimu na kila kitu, watu wa Tanga ni wachapakazi. Hii bandari ya Tanga ukienda pale hakuna mtu anayetoka nje ya mkoa wa Tanga, lakini vijana 16,000 wako bandarini wanashusha makontena, wanashusha mizigo, wa kike wa kiume. Wako watoto wa kike wanaendesha zile kreni kubwa kabisa bandarini kuhakikisha kwamba wanachapa kazi. Kwa hivyo tunasema safari hii tuongoze na kauli mbiu inayosema amani, umoja na ukarimu vituongoze kufanya kazi kwa bidii. Mama Samia oye! Kazi na utu. Lakini pia tukasema sisi tunaambiwa Tanga watu wa mapenzi ndipo walipozaliwa. Ni kweli, lakini mapenzi ni nini? Ni ukarimu uliopitiliza. Na ndio maana tumekubaliana na tumesajili maadhimisho na tamasha kama hili mwezi wa pili, tunaita tamasha la ukarimu Tanga. Wakati wenzetu wanasherehekea sijui Valentine, sisi tutakuwa na tamasha la ukarimu Tanga. Lea kuwafundisha dunia mambo mbalimbali ambayo tunayafanya, kazi zetu za mikono ikiwemo upishi, usukaji wa ukili, lakini tutaendelea kufungua milango ya utalii na kuvutia wawekezaji zaidi ili waweze kuwekeza Tanga. Mimi nimesema niyaseme haya machache. Tutakuwa na burudani za michezo, lakini tutakuwa pia na mambo mbalimbali, na hata ikibidi tutatumia treni kutoka hapa Tanga kwenda mpaka Korogwe katika kusherekea tamasha hili la ukarimu, ambaye itakuwa sio ya siku moja, itakuwa ni siku tatu mfululizo, tukivutia wawekezaji na watu kutoka maeneo mbalimbali waweze pia kuja kuona Tanga, waje watalii Tanga, wazurure Tanga na waone kona zote za mkoa wetu wa Tanga, ikiwemo jiji letu la Tanga. Najua muda umeisha, nilisema tusifikie mwisho kabla hatujawaalika viongozi wetu wa dini waje watuombee dua, lakini zaidi ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye kwa kweli ametuvusha nchi yetu katika kipindi kizito na kigumu. Aendelee kutuvusha tena, aendelee kuhakikisha kwamba kila hila za watu ambao wana nia mbaya na nchi yetu, nia mbaya na rais wetu, ziweze zikashindwa.
Lakini waifanye nchi yetu na mkoa wetu wa Tanga uwe ni kielelezo katika mikoa itakaendelea kusifiwa, lakini katika nchi za dunia Tanzania iendelee kutajwa kama ambavyo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alivyoitaja Tanzania na kuipongeza kwa jinsi ambavyo imeweza kuepuka na janga au balaa ambalo lilitaka liikumbe baada ya mabepari na watu wenye nia mbaya kushirikiana na baadhi ya watu wetu kuweza kutaka kufanya jaribio moja baya la uasi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, nirudie kukushukuru sana wewe. Kwa kweli katika majembe tumepata Mstahiki Meya, tumempata. Alipokuwa mbunge mimi nimemfahamu toka akiwa Mstahiki Meya kwa mara ya kwanza. Sasa amerudi tena kwa mara ya pili, na uhakika kwa jinsi ambavyo namjua na jinsi na uzoefu alionao na mambo ambayo ameanza kuyasimamia ikiwa ni pamoja na kusimamia masuala ya mazingira. Tumekubaliana tutavuruga mabustani yote ikiwepo na hii, tutapanda upya. Tunataka safari ijayo tusitumie makapeti, watu waje mabustani yana majani kama ambavyo tunaona maeneo mengine. Lakini tumekubaliana tutaleta miti pamoja na milangilangi. Tukikaa jioni kama hivi, basi ni hatuna haja ya kuleta ubani, itakuwa ni harufu tu ya miti itakayokuwa inavutia. Hiyo ni ahadi mstahiki, hata nikiondoka uendeleze. Waheshimiwa, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Mkinga, tunakushukuru sana, umekuwa karibu sana nasi na kwa kweli sisi tunajivunia uwepo wako. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi kwa jinsi amekuwa na ushirikiano. Nawashukuru sana Masanja na Amina. Niendelee kumshukuru sana kwa Azrat Latifa na timu nzima, wote wakina mama nasimama na Mama Samia, hawajaweza kutuacha hata siku moja. Na safari hii katika siku ya ukarimu tunataka na nyie tupate maoni yako, jinsi gani mtashiriki, tutashirikisha, lakini tutashirikisha makundi yote tuweze kuona jinsi gani tutafanya jambo hili liwe kubwa kabisa, ambalo litakuwa shirikishi na litaleta raha na litaleta hamasa katika mkoa wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.